Halo?
Halo mkuu.
Nisikize kwa makini nikwambie.
Naam.
Leo haitakiwi tufeli hata kidogo. Sasa wewe ninakuandaa leo ukae special kwa ajili ya uvamizi wa usiku.
Ndio nakusikia. Ndio.
Kuna binti ambaye amekuja kutoka chuo wa mzee Mabena.
Ndio. Ndio mkuu.
Inatakiwa tumweke mikononi mwetu leo usiku.
Sawa mkuu.
Sijui unanielewa hapo?
Usijali. Sitakuangusha mkuu.
Ukifeli leo, leo haitakiwi tufeli, si ndio? Unanielewa maana yake? Maana yake leo tuna kazi kubwa sana usiku. Utakuja na hilo gari lako jeusi.
Hakuna shida yote mkuu.
Tumemaliza. Usisahau kuna kijana wangu ambaye nakaa naye muda wote hapa. Nadhani atakuja muda sio mrefu na tutakuwa naye safari moja leo usiku. Okay, poa poa.
Oh, mapema sana nitatinga, nitafika mapema sana mkuu.
Basi nitegemee basi, usiniangushe.
Okay mkuu, neno lako ni amri kwangu mkuu.
Okay, sawa sawa, haina shida.
Basi sawa, nakuja.
Bosi. Okay.
Bosi, nilipokuwa umeniagiza nimefeli.
Endelea.
Nimefeli, nimekuta mchongo ule hauonekani pale. Nimefanya kadiri ya uwezo wangu, nimeshindwa kabisa, yani kuona raia yoyote hapo. Yani hapo hata mimi sielewi chochote hapo bosi. Naona sasa yani nimefanya kadiri ya uwezo wangu, sikuona kitu chochote bosi, sikuona mtu. Sasa hapo itabidi tufanyaje, ule mwili tuulete.
Unasema unamaanisha mwili gani? Ni sio mwili, sijakuagiza mwili. Nimekwambia nenda ukamteke huyo kijana ambaye ametoka chuo. I wish. Sasa naona tunaanza kufanya kazi kizembe sana.
Hamna bosi, hamna bosi. Yaani nimefanya kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa kabisa kufanya kazi.
Sikutegemea kama utaniangusha. Kumteka mtu ambaye ametoka chuo kama yule. Unajua sikuelewi mpaka sasa hivi.
Ndio hivyo bosi.
Okay. Sitaki usikie hizo habari tena. Sasa kuna mchongo mwingine ambao hatutakiwi kufeli leo usiku, tunatakiwa tukamilishe leo usiku. Usiku wa leo kuna mchongo ambao unatakiwa ukamilike.
Sawa. Sawa sawa.
Si unanielewa?
Sawa sawa, nakupata.
Kuna mtoto wa mzee Charles. Yule tajiri, unamfahamu?
Sana.
Inatakiwa leo usiku tummalize.
Sawa sawa.
Na nimemuita General. Atakuja na gari lake usiku jeusi.
Sawa.
Tutaondoka saa 12 tu itakapotimia ya usiku. Tutaondoka.
Sawa sawa.
Tutaenda kusimama pale kwenye mnara mpaka saa 4 hivi majira ya saa 4 usiku. Tutaondoka kwenda kumfuata yule mtoto.
Sawa sawa.
Nadhani hautafeli tena. Basi niache kwanza nifikirie.
Haya, inshallah.
Kwa nini lakini? Kwa nini? Michongo inafeli. Kwa nini? Jiandae. Hana bahati.
Nipo huku.
Ah.
Hii nyumba vipi?